Rudi kuwa kama mnyoo. Uongo kweli? Ndio Biblia inavyomaanisha ufanye upya nia yako. Hey. Brother, ukikutana na kweli ya Mungu kuhusu utajiri, kamwe upaswi kuwa maskini. Yaani mentally ufahamu wako umejengwa kwenye utajiri tu, no matter what. Ukijenga ufahamu kwenye neno la Mungu, ukajua maisha waga ni kushinda tu, utakuwa kama Daudi. Daudi alifikia hiyo stage, akajua duniani hapa hamnaga kushindwa, waga ni kushinda tu. Achana haya mambo ya nani ya nini tunaita public speaking is inspiration. Unajua maisha ni kupanda na kushuka, kuna siku utapara, kuna siku tulia nikufundishe. Maisha yanafundishwa kwenye neno boss. Yaani kuna mke wana neno, umekula neno, ukabadilika kutoka kwenye mnyoo kwenye eneo la afya yako, ukabadilika kutoka kwenye mnyoo kwenye eneo la uchumi, ukabadilika kutoka kwenye mnyoo kwenye eneo la ndoa na familia, ukawa kipepeo uliopaa. Kamwe hautarudi kuwa kimnyoo kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye mambo yako. Hapo sasa levo yako ya kutembea rohoni, kumbuka mnyoo na kipepeo wana levo mbili tofauti. Kipepeo anapaa hewani, mnyoo yuko chini. Ndio maana anasema hivi, kama umezaliwa kwa roho, tembea kwa roho, maana yake ishi kama kipepeo. Utaishije? Kwanza neno la Mungu linakubadilisha. Kwa hiyo mtu muwe watu wa neno namba moja, ili kutembea rohoni, kuwa mtu wa neno sana. Hey, Yeremia 15:16 inasemaje? Neno lako lilionekana kwangu, nami nikalila. Sikulisoma. Toka kwenye level ya kusoma neno bosi. Hii level ya kusoma neno ndio unaanza hivi, sketi fupi ni dhambi au sio dhambi? Hivi lipstick ni dhambi? Kuna kweli ya neno kushakutana nayo vitu aga. Yeremia 15:16, maneno yako yalionekana, yalifanyaje? Sio niliyasoma bosi, kuna levels. Toka kwenye level ya kusoma. Maneno yako yalionekana nami I ate your world. Kula neno. Sio Biblia ni kubwa, vitabu 66 kama Mathayo katifu na ulimwengu wake. Tutembee katika hiyo protocol ya Roho. Kumbuka tumeumbwa katika Kristo Yesu. Kristo si ni Mungu. Tumesoma hilo andiko wa Efeso 2:10 kwamba uumbaji unaotuhusu sisi sio wa Mwanzo 1:26. Ule wa Mwanzo 1:26 tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, yule walikufa. Sisi tumekuja kuumbwa baadaye, baada ya Kristo. Biblia inasema tumeumba upya ndani ya Kristo. Sasa katika kuumbwa kwetu kule, nafsi yako ni ile ile, ulikuwa na mawazo ya zamani yale yale. Ukimwona dada fulani alikufinya huko mtoto, ukasema hivi, maneno yako yalionekana nami nika yala. Na maneno yako yalikuwa ni sio yalinipa furaha. Angalieni vizuri, sio kama maneno yako yalinipa furaha, no. Maneno yako yakawa furaha. Jamani, ukiniangalia mimi hapa, unaona ugali? Unaona chips? Unaona mlenda? Lakini mlenda umenitengeneza namna fulani. Kuna namna unaniona ni kwa sababu nilikula nini? Yaani mimi ni mlenda unaotembea, mimi ni wali unaotembea. Unauona wali? Ndio hivyo kila neno. Yaani neno, kama umekula neno kuhusu upendo, wewe ndio unakuwa upendo unaotembea. Ukila neno kuhusu afya ya kiungu, wewe ndio unakuwa afya inayotembea. Yaani umetoka kwenye ulimwengu wa mwili ukawa roho. Neno likafanyika mwili. Tuko pamoja? Ndio maana kuna tunda la roho, kuna amani. Ukila neno sana juu ya amani, unakuwa ni mtu unakuwa wewe na amani mmechanganyikana. Yaani wewe ndio amani sasa. Yaani Yesu hana haja ya kuja, yaani wewe upo unatosha. Acha mzee wa watu wa chili huko. Kwanza alipigana sana nani kule, aliteswa. Yaani wewe unatosha yani. Yaani ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu. Tumepewa Roho Mtakatifu ili sisi tuwe mayesu. Yaani sisi ni makristo hapa duniani. Sababu Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 inasemaje? Kama Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo humu ulimwenguni, sio mbinguni, sio baadaye tukifa, hakuna cha kufa hapa. Yaani kama Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo sasa hivi. Fungua boss, sababu anaweza akasema mimi na wanani. Twende. Kwa umeona hapo neno lako yakaonekana na maneno yako yakawa nini? Furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wangu. Asante. Malizia. Kama ambavyo ukienda hospitali wakakupima, wakagundua una changamoto fulani ya ugonjwa, wakakwambia wewe tumia wanga kwa sana, tumia nini kwa sana. Kwa sababu gani? Wanajua kwenye wanga kuna mfumo ambao utakutengeneza wewe, utakuwa ile wanga. Kwa hiyo wewe utakuwa ni uzima, yani kuna uzima upo kwenye wanga. Kwa mfano watasema labda ule Labda choroko sana. Kuna uzima upo kwenye choroko. Kwa hiyo ukishaingia kwako, wewe ndio unakuwa ile choroko inayotembea. Yaani wewe ndio unakuwa ule uzima unaotembea uliotokana na choroko. Kwa hiyo ukiwa kwenye neno sana, neno si ni ulimwengu wa roho. Neno si ni Mungu. Kwa hiyo ukiishi kwenye neno sana, ukilila neno sana, wewe ndio unakuwa Mungu unayetembea hapa duniani. Tunasema unatembea katika roho. Namna gani tutembea katika roho kupitia neno? Kitu kikubwa kinachoingiza rohoni kupitia neno. Nisamee naenda haraka kwa sababu kuna mahali nataka nifike. Amen. Bila shaka najitahidi kwenda polepole kidogo au. Kwa nini watu wengi hawaoni matokeo ya neno? Hawapiti hii principle. Kuna sheria moja ya muhimu sana inaitwa kutafakari, meditation. Hapa sasa ukienda hata kumuuliza Mbudha, umeshawahi kuona zile dini za wanakaa kule Japani wapi? Wanakaaga hivi wale wazee. Umeshawahi kuona? Ah, jamani tumeshawahi kuwaona? Wanakaa hivi. Anaweza kakaa hivi hata mpaka kesho kutwa. Hajaokoka, lakini amefundishwa na kanuni ya kutembea rohoni. Yaani akiwa hivi anaweza akaja hata kwako. Akiwa hivi anaweza akaingia tumboni kwako akafanya operation. Hey, brother, sister. Watu wengi tunafundishwa neno makanisani, hatuna muda wa kutafakari. Kutafakari neno kuna kupeleka rohoni, unakuwa mtu wa kutembea rohoni. Kutafakari neno ni teknolojia Mungu aliyeiweka ya mtu kutoka mwilini kuingia rohoni anavyotaka yeye. Yaani leo huyu kutaka usiku, ukasema leo mume wangu leo nataka nipumzike kidogo, nikachili rohoni, nenda sebleni, mwambie Bwana naomba nifundishe neno. Nena kwa lugha pale. Kaa, tafakari. Pole pole. Inaweza isitokee kwa siku moja au siku mbili, lakini fanya mazoezi uone. Baadaye utaizoea sasa. Itakuwa sio lazima uende ujitenge, itakuwa hata utapokuwa. Kwa kutafakari ndio kunasababisha neno la Mungu lizame ndani na wewe utokezee kwenye ulimwengu wa roho vizuri kama unavyoona hivi mwilini. Si mwilini tunaonana vizuri. Ukitaka uonane na ulimwengu wa roho pia vizuri, uwe mtu wa kutafakari neno. Sasa kwenye kutafakari neno kuna stages tatu. Stage ya kwanza tunaita kuwaza. Pondering, unaponda. Bwana ndiye mchungaji wangu. Unawaza tu. Unaweza ukaenda hata kazini unaliwaza tu ile andiko. Unawaza tu. Wanakusemesha. Unajua mtu anaweza kaishi ulimwengu zote miwili, si niwaambie? Hata hapa tulipo, ukweli ni kwamba wote, yani uko hapa lakini pia pengine uko da, unapiganisha hivi leo mzigo ukiondoka kesho utafika kesho kutwa kweli na ile dili nimepewa hivi ile sare swali sema, yani unanisikiza na unanielewa, sio kama unielewi, yani unanielewa. Nataka nikuoneshe ulimwengu wa roho ni halisi sana. Ni vile tu wakati mwingine tunajifanya kama hatujui, yani tuna nani sana, yani tuna complicate, yani mpaka ujikaze, Bwana naingia sasa ulimwengu wa roho, unakaza sura. Amna, sio hivyo, yani ni hivi hivi tu. Yani kwa mfano hapa tulivyokaa hapa, yani jamaa anapiganisha ikipanda kesho da leo kesho. Alafu aliniambia Jumapili wanahitaji asubuhi, nitafanikiwa kweli? Au nimtafute huyo jamaa yangu ana lori, lakini pia unanisikiliza hapa na unanielewa. Uongo kweli? Sasa stage ya kwanza unaliwaza neno. Bwana ndiye unachagua labda neno lako. Ukiwa na kitu moyoni, lakini sasa sawa. Hapo ni kama network inataka kuja haiji. Unataka uwaze Bwana ndiye mchungaji wangu, unakumbuka kikoba kimekaribia. Unarudisha. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa ukiona akili inagoma kurudi, tumia principle hizi. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 kinasemaje? Kinasema ulimi ni kiungo kidogo sana. Ni kama kiberiti kidogo, lakini kinawasha msitu mzima. Alafu akasema ni kama usukani wa meli. Meli ni kubwa afu inaongozwa na kausukani ka. Maana yake anamaanisha maisha yako si ni makubwa. Maisha yako ni makubwa balaa, ni makubwa. Unapanga kujenga magorofa, umeoa, una watoto, unasomesha. Yaani maisha yako ni makubwa balaa, lakini anaendeshwa na kausukani haka. Kanaitwa nini? Kanaitwa nini wapendwa? Ulimi. Hatujapewa ulimi ili tupige story. Tumepewa ulimi tutengeneze kesho zenye maana. Hata kama unaona leo mambo hayaeleweki, simama nyumbani mwako, sema katika jina la Yesu, mimi nimeushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu.
Hata kama sijafika darasa, sijafika chuo kikuu, lakini hata katika darasa la saba langu hili, Bwana nikiwa na wewe. Sijaona kwenye Biblia aliyefanikiwa ni wa chuo kikuu, nimeona kwamba anayekutegemea wewe ndiye amefanikiwa. Katika jina Yesu nimefanikiwa, watoto wangu wamefanikiwa. Unatawala hivyo bosi, unatumia ulimi wako kutembea mahali unapopataka. Kwa hiyo ukiona mawazo yanaondoka, unayarudisha kwa jina Yesu. Unafikiria neno, unaongea kabisa kwa jina Yesu, unafikiria neno. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa jina Yesu unalifikiria neno tu. Ukiona imeshindikana zaidi, nena kwa lugha. Na kufundisha very practical. Unajua Ukristo ni practical. Yaani Ukristo hakunaga story yani. Ukristo ni practical. Bwana Yesu anaponya, unapona kweli. Uongo kweli? Yesu anajaza roho, unajaa kweli. Labda ukatae. Yaani Ukristo, mimi napenda Ukristo kwa sababu ni raha yani. Na muda si mrefu mimi nitakuwa kuna watu wakibishana na Ukristo sana, mimi naenda kwenye TV, nawaambia sasa njooni tuwe live. Tuone yupi ni yupi. Mimi hapa muda si mrefu utaniona. Mambo ya Bwana angalia wanaotutesa Bwana, mimi ni sasa hivi hakuna hayo mambo ya Bwana waangalie, hakuna. Bwana mimi nipo hapa, wajue ya kwamba upo. Yale mambo ya watesi tuyaache huko. Bwana watesi wetu wamekuwa wengi, Bwana wamekuwa wengi nini? Tokeza nje uone kama watakuwa. Ukristo sio kuishi kama kambweha sijui kanani. Biblia inatufananisha na wanyama wawili wakubwa. Biblia itufananishe na paka sisi. Biblia itufananishi na sungura. Imetufananisha na simba. Sungura atakimbia huko, simba ataenda, atafakamia mpaka atapata anachokitaka. Ndio Biblia inakufananisha wewe umezaliwa na simba wa Yuda. Amen. Biblia haijatufananisha na vindege hivi vipunze vinini vinafanya hivi unakatega. Biblia inatufananisha na tai. Jamaa kwanza linakaaga remi yake tu, litai ulionagi linakaaga ulimwengu wake tu. Ndio Biblia inakufananisha na wewe. Alafu usi ni mwaka wenu wa kupaa juu kama tai. Sasa kwa nini nawafundisha ulimwengu wa roho afu mnakuwa kama mtai kunielewa? Ulimwengu wa roho ni kuwa juu kama tai. Unafikiri tai utamuona hapa? Yupo. Boss, tai haonekanagi ovyo ovyo. Ndio maana jana niliwaambia nyie ni kama upe. Nyie watu wa Mungu nyie. Neno la Mungu ni tamu sana. Mwaka wenu wa kupaa kama tai hiyo. Ndio maana Mungu anataka tufundishe kuhusu ulimwengu wa roho. Kupaa kama tai ni nini? Si ulimwengu wa roho. Tai anaishigi juu, tai haonekanagi ovyo ovyo boss. Tai akitaka kushuka chini anashuka, anaenda kutawala, anataka chakula anaenda moja kwa moja vup. Tai ana macho yasiyokuwa ya kawaida. Ana spidi, alafu tai ana enjoy zoruba. Kwa hiyo mwaka wenu wa kupaa kama tai, ili upae kama tai lazima zoruba ije. Sasa ikija usianze Bwana, Bwana mama fulani tu Bwana, na mimi Bwana, hakuna cha mimi Bwana, komaa. Kwa sababu ili upae kama tai lazima ije zoruba. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Sasa level ya pili kwenye kutafakari tunaita kutamka kwa naongea Kiswahili, sitaki kuongea Kiingereza. Kiingereza ina neno moja tu au mawili na kwa imefafanua. Level ya pili, kwa sababu hizi ni hatua, ni kama ambavyo unapanda ngazi. Hauwezi kufika huku juu kama hujaanzia ngazi ya kwanza ya pili, sawa? Kwaona kwenye kutafakari ni hivyo hivyo. Ili ufike huku juu nataka kukufundisha kwenye kutafakari, unaanzia hiyo level ya kwanza, unaanza kuliwaza tu neno, unaliwaza. Level ya pili ni kuongea kwa sauti ndogo. Yaani sasa neno haujipelekeshi wewe, unajikuta tu Roho Mtakatifu anaanza kukupelekesha. Unaanza, Bwana ndiye mchungaji wangu. Hivi Bwana akiwa mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu. Lakini Bwana kama ni mchungaji wangu, si umesema familia yangu hatutalala njaa? Si umesema hivi na hivi na hivi utatutetea? Yaani unaanza kuona uhalisia wa neno, haufundishwi na mtu. Mimi natoa tu kama mfano, sawa? Ila wewe Roho Mtakatifu ndo anakufundisha kwa namna yako. Unajikuta sasa huwezi kuvumilia tena moyoni. Si watu wanasemaga uwe na kifua. Yaani kwenye kutafakari aga hakuna kifua pale. Yaani kifua kinafumuliwa. Sawa? Kwa hiyo unajikuta Bwana ndiye mchungaji. Unaongea, unaongea. Sitapungukiwa. Unaweza ukashinda na kwenye yako kalevo hata siku mbili, siku ngapi, wiki, ni wewe tu au siku hiyo moja. Alafu level ya tatu tunaita roaring. Yaani sasa hapo unaroa kama simba. Hii Bwana Bwana ni, yani hapo sasa unaona kama umelijua neno kuliko hata mchungaji. Unatamani mchungaji angenipa Jumapili moja nikalifundisha, Bwana ndiye mchungaji wangu, ili mimi mchungaji angenipa ili. Yani jua sasa hapo umelielewa lile neno, Mungu amekufikisha katika level fulani. Yani una uwezo wa kuliongea kwa marafiki, mimi sitakaa niugue katika jina la Yesu kwa sababu najua Bwana ndiye. Yani ukiona umeanza kuwa jasiri kudeclare vitu fulani ambavyo wengine wanaviogopa, ujue sasa neno ndio umelifahamu. Yani neno umelila na lenyewe limekula. Umeingia kwenye ulimwengu wa roho kuhusu hiyo habari. Si kama umenielewa. Inaweza ikatokea ndani ya siku mbili tatu, inaweza ikatokea ndani ya wiki, inaweza ikatokea hata ndani ya mwaka. Kuna andiko ni kama ulielewi, siku moja unajikuta umefunguliwa ufahamu, umeelewa. Vup! Unasema ah, hivi nilikuwa mjinga siku hizi zote. Kuanzia leo. Wangapi ushakutana hicho kitu? Yaani ujue hapo sasa umefika level ya tatu kwenye meditation. Kama unaelewa sema amen. Kwa sababu ili neno la Mungu, hii Biblia hili ni geti. Hii ni geti. Hata ukiichoma hii Biblia sio kwamba utahukumiwa na Mungu. Hakuna kitu. Sisi sio kama Waislamu. Yaani ni geti tu. Kwa mfano nimesoma Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na. Ili ni geti. Uwaga kuna ulimwengu ambao ukishaufika huo ulimwengu hakunaga kupungukiwa na kitu. Uko kupungukiwa na kitu waga ni ulimwengu upo. Yaani hautakaa upungukiwe, waga ni ulimwengu upo. Sasa ili Mungu akulete kwenye ule ulimwengu, anapita kwa jinsi ya mwili ili ulisome neno kwenye macho ya nyama, alafu ulirudishe rohoni. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro, Yakobo 1:10 na ngapi pale? Inasema mlipokee neno la Mungu lililopandwa ndani yenu, mlipokee kwa unyenyekevu, meekness. Manake neno limepandwa, lakini tunapolisoma neno na kufundishwa hivi linatibua lile neno lililomo ndani yetu. Na manake linatibua ulimwengu wa roho uliomo ndani yetu tayari. Ndio maana yake. Yaani mlipokee lile neno lililopandwa ndani yenu, mlipokee. Ninapohubiri Biblia inasema mlipokee neno ambalo hili neno nakuhubiria tayari lishaga pa, hata kama ulijui ila lishaga. Manake ulimwengu wa hilo neno uwaga upo. Kwa nini haujaishi kwenye huo ulimwengu? Kwa sababu hujalisikia. Ndio maana inasema imani huja kwa kusikia, kwa sababu imani ni ulimwengu fulani. Sasa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uwaga kuna ulimwengu ambao unaitoka kutokupungukiwa na kitu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kuna ulimwengu ambao unaitoka kupona tu. Yaani bosi, umwi, uende hospitali. Hapa hapa duniani, ila ni ulimwengu wa roho. Sasa ili ufike pale, na in fact tuko hapo, ila ili tuishi hapo kimatendo, kiuwazi, ndio neno limetumwa. Sasa unapolitafakari neno unaingia deep. Mungu anakufikisha hatua kwa hatua mpaka unajikuta umeishi. Kuna watu hapa mlikuwaga wavuta sigara, lakini sasa hivi hamvuti. Uongo kweli? Kuna watu mlikuwa mnasumbuliwa na tabia fulani ya dhambi, lakini sasa hivi haikusumbui. Wangapi ilikuwaga hivyo? Kuna kitu umekishinda kabisa. Sio lazima iwe ni hivyo vitaja, hata kama ni vingine, sawa? Maana yake sasa hivi unaishi kwenye ulimwengu ambao ndio wa hicho kitu ambacho umekipata sasa hivi. Kuna mwingine bado ana struggle kuingia kwenye ulimwengu wako. Sasa ili afike lazima akae kwenye neno, atii Roho Mtakatifu, alafu naye aishi kwenye huo ulimwengu. Uongo kweli? Kuna watu wakiona bia, moyo unataka kwenda, unataka kurudi. Bwana ni mwema wakati wo, lakini ile te ni kama haitaka kurudi tena kama haifiki. Lakini kuna wengine hapa mkiona bia, yani hata ni kama hujaona kitu. Uongo kweli? Maana upo ulimwengu mwingine ambao hauoni mambo ya mwili kama hayo. Hasa na Mungu kwenye mambo yale ambayo bado unamuomba akusaidie na anataka ufikie level hiyo. Maana yake unatembea katika roho. Mungu akinipa neema nitawafundisha Jumapili roho saba za Mungu, seven spirits of God. Isaya 11 anasema hivi, hawata hukumu kwa kuona. Kwa nini tumepewa Roho Mtakatifu? Ni ili tusihukumu kwa kuona. Kuhukumu ni nini? Ni kuyajaji mambo na kuyatekeleza. Tumepewa Roho Mtakatifu ili tuhukumu katika roho. Tuone. Yaani wakikwambia hivi, we mjinga wewe, hautakuwa na uwezo wa kurudishia kwa sababu wewe unaishi katika roho. Katika roho hakunaga wajinga. Kwa Mungu Biblia inasema tumepewa ufahamu wa Kristo. I'm not foolish. Mungu aje akoe foolish. Mende wewe, Mungu hakuagi mende. Afe msalabani kwa ajili ya mende. Acheni na hivyo vimaombi vya kujinyenyekeza. Bwana sisi ni kama mende tu, tuhurumie Bwana. Acheni hayo mambo hayo. Shetani atawakanyaga sana. Bwana nakushukuru umeniokoa kwa damu ya thamani. Mimi ni mwana wako, mimi ni mwenye nguvu, mimi mtakatifu. Hata kama umekosea usijiite mende. Yesu aache mbingu, mfalme wa wafalme, aliyeumba mbingu na nchi, aje aokoe afie mende. Acheni Bwana.
Jamani, tunyenyekee mbele za Bwana. Sisi hamna kitu. Hamna kitu mwenyewe. Mimi ni kitu. Biblia inasema hivi, nyie ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni tunu. Hivi umesoma Biblia vizuri? Ndio kuishi katika roho huko. Watu wanaonewa kwa sababu wanaishi kwenye mwili. Wanaishije kwenye mwili? Sio kwa sababu umetenda dhambi. Mwili ni mambo ya kawaida tu. Sisi si kitu. Si kitu ni wale ambao hawajaokoka. Wewe uliokoka, Biblia inasema wewe ni mtu. Mwanzoni haukuwa taifa. Biblia inasema mwanzoni hamkuwa taifa, lakini sasa ni taifa teule, watu wa miliki. Boss. Bwana, sisi sio kitu tu Bwana, tunajinyenyekeza mbele zako. Na shetani anakuja hapo anakukamua. Fumua sana. Alafu naanza kusema Bwana, asante kwa hili jaribu nimeshinda nalo miaka 20. Hakuna cha jaribu, ujinga. Kaa kwenye neno. Kuna majaribu kweli, lakini kuna vingine ni ujinga kabisa pure. Daudi anasemaje kwenye kitabu cha Zaburi 30 na ngapi? 33 au 34? Tafuta kati hizo mbili. Anasema hivi, nafsi yangu itajisifu katika Bwana, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Kama kujisifu ni vibaya, wanyenyekevu wasingefurahi. Kwa hiyo unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu sio kujishusha kwamba haustahili mbele za Mungu. Unyenyekevu ni kujisifu katika Bwana. Bwana sio. Unyenyekevu sio kusema sistahili. Unyenyekevu ni kujisifu katika Bwana. Unajisifuje? Bwana amekufanya kuwa mwenye haki. Baba, asante kwa sababu mimi ni mwenye haki. Hata kama nilikukosea, ninapokea rehema zako, lakini Baba asante kwa kunifanya mwenye haki. Mimi ni mwenye haki si kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu ya tendo la moja la Yesu Kristo. Kama Adamu mmoja alipokosea wote mkahesabika mmekosa, vivyo hivyo Biblia inasema kadhalika na sadaka yake mtu mmoja anaitwa Kristo Yesu. Kwa fungu moja amewaingiza milele wale wote wanaomwamini. Muda wangu unaenda wapendwa. Sijaanza hata somo la leo. Meditation, neno la Mungu linaku. Kwa hiyo mwe watu wa kutafakari neno, kaa kwenye neno, unapofundishwa neno andika notes, nenda nyumbani, jizoeshe tu pole pole, itaanza kuwa kama ngumu mwanzoni, baadaye utaanza kuona inakuwa halisi, sawa? Kitu cha pili ambacho nataka tuongee leo cha kutusababisha uingie rohoni, na sio kwamba uingie, yani uwe halisi rohoni, kwa sababu tuko rohoni, sawa? Kitu cha pili, sema ehe, sikieni basi. Kuna mashine moja hiyo ambayo hata Agano la Kale alikuwepo. Hiyo mashine hata Adamu haijui. Yaani hiyo mashine hata Musa pamoja na miujiza yake yote haijui. Hata Elia na mamoto yake yote hajui. Hiyo kitu inaitwa kunena kwa lugha, boss. Hiyo kitu ni konki. Hiyo kitu ni balaa. Boss. Hiyo kitu ni moto wa kuotea mbali. Watu wanaifanya kwa mazoea tu na kwa kidini, ndio maana hawaoni matokeo. Anaomba saa moja, maombi si ya saa moja. Kwa hiyo ile dakika ya 58 anamalizia shika rababa, alafu anaenda kumaliza. Sio hivyo. Ngoja nikufundishe leo kidogo kwenye tongues. Pita kwenye lugha. Kuna lugha kama za aina ngapi? Kuna lugha moja kwa moja ya Mungu ambayo mnasikizana we na Mungu, hakuna cha malaika, hakuna cha nani. Alafu kuna lugha za malaika. Hiyo ya moja kwa moja na Mungu nitakusomea ni Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Tutasoma sana hapo. Lugha za malaika, Wakorinto wa kwanza 13. Za unachili na angels. Unajua nyie wachawi wanatuzidia padogo sana. Wamechukua principles zetu wakazibadilisha katika kufanya ubaya. Kama mchawi anaweza kukaa hapa akatuma mapepo, maana yake unaweza kukaa hapo akatuma malaika. Kaambia malaika naenda Mwanza. Hichi kigari ni kidogo sana mbele yako. Sio sasa unasafiri sasa. Unaanza kwanza usiku. Hey bwana, nina safari. Nina safari. Naanza. Bwana sijui nitafika da. Hey Mungu tusaidie. Unajua siku hizi ajali ni nyingi. Yaani maombi yako yenyewe hana imani. Yaani unaomba Mungu akulinde kwenye ajali eti kwenye safari afu hauna imani yani unavyoomba. Biblia inasema ambaye hana imani ni kama upepo na peperu. Yaani wakati unaomba tu hapo hapo ukisikia tu kasimu kameingia. Hivi ulisema unaondoka na gari gani? Adventure. Nimesikia kama leo ilipata pancha. Bwana, niende kweli. Sasa boss, nataka tupige hichi kitu kwa dakika hata chache afu tuanze kuomba. Amen. Kuna hizo lugha za malaika, afu kuna lugha, kunena kwa lugha ambako kunafahamika kabisa. Ndio ile ilitokea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 walivyojazwa. Si Biblia inasema hivi, wale walivyokuwa wakinena watu wakawa wanatambua lugha zao. Amen. Kwa hiyo kuna kama hizo aina tatu.
Ya Mungu moja kwa moja na wewe na za malaika, za sio ya, za zipo nyingi boss. Ndio maana kuna tongues za aina nyingi. Nitakufundisha jinsi ya kudive. Using'ang'anie tu kuanzia mwaka 80 ulipookoka, shika raba, shika raba nini? Yaani kuna namna inaonekana bado kuna kitu hujakijua. Kuna namna ya kuongeza lugha, kwa sababu ni kama mtoto. Mtoto anapozaliwa anajua ma, ma, unaanza kumfundisha ba, ba. Baadaye akianza kukua atajua gari, atajua spoon, atajua kumbe inaitwaje feni nini. Na kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo, kunena kwa lugha ni hivyo hivyo. Achana na mambo ya shika raba. Yaani ni unakuwa katika lugha. You grow in languages. Hichi kitu pekee hakikuwepo Agano la Kale. Kwa sababu gani? Hawakuwa na uwezo wa kuokoka. Sisi tumekipata kwa sababu tumezaliwa mara ya pili, tumeungana na Bwana. Sisi na Bwana ni roho hii. Kwa hiyo tunaongea lugha za kibabe. Wewe kama una mtoto mdogo wa miezi kadhaa au wa miaka miwili, unaweza ukachili naye vizuri? Unaweza ukashirikiana naye vizuri? Hamna, si mpaka akue mwanze kuongea mambo ya kikubwa. Yaani ukiongea biashara na yeye akuelewe, si ndio? Ukiongea nini na yeye akuelewe. Kunena kwa lugha tumepewa ili tuweze kushiriki uungu. Sisi tulivyookoka tumeingizwa kwenye fungu la immortality. Tumeingizwa kwenye fungu la divinity. Tumeingizwa kwenye fungu la miungu ili tuweze kuongea na Mungu mambo ya kiungu, mambo ya kibabe, mambo ya kuamua Kigoma itakuwaje baada ya miaka 5, Tanzania sijui wapi. Mungu ametupa lugha. Hii lugha sio ya watoto wadogo. Hii lugha ni ya watu wazima. Fungua kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro. We umeme tulia kwa jina la Yesu. Kabisa nakwambia tena we umeme. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu, angalia, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia, umetukirimia, utatukirimia. Past tense. Umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Yaani chochote unachokihitaji kwenye uzima huu na mambo haya ya maisha kipo ndani yako, ndani ya Kristo tayari. Ndio anachomaanisha. Unajua ni hivi wapendwa, ngoja niwaambie, ninaongea kwa nia njema tu, sio kwa nia ya kupondea mtu au kitu, sawa? Kwenye Agano Jipya hamna ahadi. Swaga kuna watu wanasema claim ahadi zako kwa Mungu. Hakunaga ahadi. Kwenye Agano Jipya hakuna ahadi. Ndio maana Wakorinto wa pili inasemaje? Inasema ahadi zote ndani ya Kristo ni amina na kweli. Amina si imeshakuwa? Acha ni kuomba kiahadi. Bwana, ulituahidi katika neno lako ya kwamba, ya kwamba. Subiri, nitakufundisha jinsi ya kutembea kwenye hiyo kitu. Biblia inasema, yani vyote ulivyosema umetuahidi vimo ndani yako tayari. Kuna namna ya kuvitoa. Ndio kutawala huko. Sasa anasema hivi, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Yaani kadri unavyomjua ndio hivyo vitu vinazidi kufumuliwa. Ndio maana Waefeso 3 sisoma jana, Waefeso 1 sura ya Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Macho yenu ya mioyo yatiwe nuru, si ndio? Pate kuona utajiri wa utukufu uliomo ndani yenu, si ndio? Tuendelee. Tena kwa hayo ametukirimia. Sema ametukirimia. Jamani, mtakirimiwa ahadi hapo? Asomeni vizuri. Ametukirimia nini? Atawakirimia, amewakirimia tayari. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, za kibabe, yani za kujinafasi, vyovyote unavyoweza kusema. Unajua ili sisi tuelewane, inabidi nifundishe kwa lugha yetu ya at least ya miaka yetu hii. Ndio maana unaona kidogo kama sio kwamba sina akili timamu. Hivi udogo ametoka wapi kwanza hata ajiheshimu? Najiheshimu, najifahamu. Narahisisha tu ili unielewe yani. Yaani ametukirimia ahadi za thamani, za kimwana, za kibabe. Yaani lugha yoyote unaweza kuisema wewe. Yaani ahadi za kinini, yani zozote yani. Yaani anakuonesha za hali ya juu. Tuko pamoja? Za kidoni. Ili kwamba kwa hizo ahadi alizotukirimia mpate kuwa, angalia vizuri hapo hapo, washirika, koinonias of divinity. Acheni yale mambo, sisi ni wanadamu tu, Mungu ni Mungu tu. Mungu alipotuokoa akatuita kwenye uungu. Nimewambia unaweza ukashiriki na mtoto ukashirikiana naye vizuri, si mpaka afike level yako. Tumeokolewa, tunawezaje kushiriki na Bwana? Kwa sababu ametuita kwenye the God kind of life. Kuokoka ni kutolewa kwenye human kind of life na kuwekwa kwenye God kind of life. Ndio maana tukaitwa miungu, wana wa Mungu.
Tuliozaliwa na Mungu, maana yake tumeingizwa kwenye God class. Tumeingizwa kwenye class ya Mungu. Si niwasomea juzi, walitaka kumpiga Yesu mawe kwa kusema yeye na Baba ni umoja. Na sisi tumeokoka tukapewa uwezo wa kuwa wana. Kwa hiyo tumeingizwa kwenye class ya Mungu. Divinity. Acheni kujiona nyinyi ni wanadamu mko mbali na Mungu ni Mungu yuko juu. Ni kweli Mungu nafasi yake iko pale pale ya uungu, lakini ametusogeza kwenye uungu. Nachotaka kuonyesha ndio hicho, kwa sababu Wakristo wengi wanaonewa sana hapo. Ndio maana mnajiona kama ni Wakristo wa kawaida kama wanadamu wengine. Unajua wanadamu wote ni sawa, wote tuko sawa, wote tuko sawa. Sema tu sisi tumeokoka. Hakuna. Hatuko sawa. Sisi tulivyookoka tulikuwa viumbe vingine. Tukaingizwa kwenye class ya hivi ninavyosema class tunaelewana? Ni kama ambavyo kuna class ya baskeli, kuna bajaji, kuna gari, kuna basi, afu kuna ndege. Yaani tulitolewa kwenye class ya kutembea kwa miguu, tukaingizwa kwenye class ya ndege. Ndio hivyo. Sasa Wakristo wengi wanaendelea kujisema, Bwana, Bwana, mimi ni wa miguu tu, lakini Bwana neema yako imewekwa kwenye ndege. Subiri. Bwana ameshakuweka kwenye ndege. Sasa act kama mtu uliye kwenye. Ndio maana nasema wanaangamizwa kwa kukosa sio maombi. Sasa hiyo nasema kula chuma hicho. Kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya, kuna tabia ya uungu waga ipo. Ndio maana tuna tunda la Roho. Tabia ya uungu mojawapo haichukiagi. Kwa Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno, mojawapo ni ahadi ya Roho, tukakirimiwa ili tuweze kuishi kwa upendo, tuwapende watu, kutembea katika ulimwengu wa Roho huko bila kuwachukia. Si mnaelewa? Kuna amani, kuna furaha, ni tabia za kiungu. Tabia moja ya kiungu ni utajiri. Mungu hajui maskini boss. Ndio maana Yesu ilibidi afanyike maskini ili sisi tusiwe. Moja ya tabia ya Mungu ni doni. Kwanza mbinguni Biblia inasema hivi, barabara ni za dhahabu. Sio mnafanya lami zinabomoka moka huko. Dhahabu. Moja ya tabia ya Mungu ni ya kuishi kwenye afya, una enjoy afya kuwa duniani. Sio Mungu kwa kweli Bwana, kila siku afya yangu. Toka kwenye hiyo afya yangu, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Sasa ninaenda kula dozi ya neno ya kutokuumwa. Afu uanze kula. Kula hata miezi mitatu, kila siku asubuhi, mchana, jioni. Niliwaambia jana, njoo kwa mchungaji, mwambie mchungaji nimechoka kwenda hospitali. Sasa nataka unipe maandiko yote yanayohusu kuishi kwenye uzima. Alafu yale miezi mitatu haifiki boss. Utanipigia simu hata mimi kwa ruhusa ya mchungaji wako. Mwezi tu. Kichomi kinaondoka kabisa. Kichomi kwa kinakuja kila mwezi. Kila wiki unajisikia sijui lazima unajua mimi malaria yangu ikipanda inaanzia kwanza kwenye ki. Yaani watu wameshaafektiwa na dunia mpaka wakaiona dunia ni ya kwao yani. Wewe yako kinaanzia kwenye kichwa, wewe subiri ya kwangu kwenye shingo. Yaani nikishaanza kuona shingo. Yaani watu wanajisifia yani mambo ya kawaida yani. Sisemi kuugua ni dhambi, lakini unaweza ukaamua kuenjoy haki yako ndani ya Kristo. Ukasema mimi Bwana nimechoka haya mambo. Kwa nini? Kwani shilingi ngapi? Si shilingi zote alizilipa msalabani miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo tumepewa hizo ahadi ili tushiriki tabia ya uungu. Yaani ili watu wakituona waseme, yule jamaa ameokoka. Yule jamaa ana Mungu. Sio kwamba hawasemi, wanasemaga, lakini wataongeza zaidi. Kwenye biashara yako wanakutesti wanashindwa, fanya hivi wanashindwa. Sasa jamani nisije nikaacha kuingia leo ninapotaka. Ili sasa uweze kutembea kwenye hii tabia ya uungu, kumbuka Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Hiyo ni waraka wa kwanza wa nini? Alafu kwa nini nakuangalia angalia wewe sana mwanangu? Ni pastor ujae nini? Wewe jamaa lazima uwe liinjilisti fulani likubwa. Kwenda Marekani huko wapi? Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Biblia inasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Sasa kama mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, kinyume chake ni kwamba mazungumzo mazuri hufanyeje? Kama mazungumzo mabaya yanapelekea kuwa na tabia mbaya, manake mazungumzo mazuri yanajenga tabia nzuri. Sasa kunena kwa lugha ni mazungumzo mazuri na Mungu, mazungumzo ya kibabe yanayotusaidia tuushiriki uungu niliowasomea huko. Sasa twende Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Leo nitaka nifundishe kidogo.
Korinto wa kwanza 14 tumefika kuanzia mstari wa anza tu kuanzia wa pili. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa rudisha. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Ndio ile ya kwanza niliyokuambia, lugha ambayo ni wewe mwenyewe moja na Mungu, ndio iko hapo. Ile lugha za malaika iko kwa Korinto wa kwanza 13, ile kwamba japokuwa nitasema kwa lugha za malaika na za nani kama sina upendo. Sasa usiende kule kama sina upendo, chukua tu lugha za wanadamu na za malaika. Sasa hiyo ni ya Mungu moja kwa moja. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bosi, hii kitu hakuna cha shetani, hakuna cha mwili wako, hakuna cha ufahamu wako. Subiri nikwambie, ukitaka ufanye mambo makubwa hapa duniani, uwe mtu wa kunena sana kwa lugha. Kwa mfano, unamwamini Mungu kwamba utafungua duka la milioni 20 mtaji wake, na sasa hivi mtaji wako ni 500,000. Alafu una uhakika kabisa mwaka huu kuna namna Mungu anataka akuvushe. Duka lako litakuwa kubwa na ujui itakuwaje. Kila ukianza kuomba Kiswahili, ufahamu wako unaanza kukwambia, ah, wewe babako mwenyewe alichukua miaka bosi. Yaani ufahamu wako unakwambia hivyo. Baba Mungu, ninakuamini. Kwenye maombi haya, asante kwa sababu biashara yangu imekuwa kubwa. Ninaamini kabisa Bwana, ninaanza kwenda China. Ninaona kabisa mlango wa kwenda China. Kwa jina la Yesu. Ufahamu wako unaanza kukwambia, hey, walienda China wote hawapo Kigoma, wako Dar na wapi? Wako. Sasa ukitaka upite ufahamu, ufahamu wako yaani ukitaka ufahamu wako usifaidike chochote, ndio hapo anakuja kusema kwamba anenaye kwa lugha. Sema Baba, asante kwa sababu biashara hii ni nzuri na inaenda kufanikiwa. Rebo zanda mayakatakaba. Jebragoze nemeniska parata. Yento ramezika. Meko jana mayata. Kama umeshika kwenye karatasi yako, kama ni kwenye kitabu mahitaji yako vyovyote. Rimoza na makaya. Mekozora mayakata. Zenemekia, zenemekia. Insoramenika porasakata. Ufahamu wako utajitahidi kusachi unamaanisha nini, unaongea nini ili ukuzuie, utashindwa. Mwili wako utajitahidi kusachi kwa sababu kuna ufunuo wa mwili. Subiri nikwambie, kuna ufunuo wa aina hizi. Mathayo 16:16, Yesu akamwambiaje Petro alivyosema wewe ni mwana wa Mungu, si Kristo mwana wa Mungu? Akamwambia hivi, Mathayo umejibu vema, Petro I mean, umejibu vema. Sio mwili na damu vilivyokufunulia. Kwa hiyo kuna ufunuo wa, alafu kuna ufunuo wa nafsi pale kwenye mawazo yako pale. Huo ufunuo unatokana na vitu vingi. Shuleni kwenu uliambiwa, unajua ili ufanikiwe lazima upate mikopo. Afu unashangaa kwa Mungu anasema sio lazima mikopo. Sasa ili ushinde hizo vitu unahitaji kuzama rohoni, kuwa kudive. Kwa hiyo unaufunga mwili aufanye kazi na nafsi yako ifanye. Tusome hapo chini, amesema hivi. Shuka chini mstari wa 4. Sawa, shuka tu. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa. Shuka tena. Au ni mstari wa 3 nini? Kwa maana hakuna, lakini zaidi sana nataka ule mstari, kwa maana anasema ufahamu au anaongea hapo hapo. Yaani ni hapo hapo 14 kwamba unaponena ufahamu wako au hauna matunda. Ni hapo hapo. Akili yangu haielewi, ni hapo hapo. Umeipata? Shuka tu haraka haraka. Umeiona? Mstari wa ngapi? 14. Ah, twende 14 boss. Maana nikiomba kwa lugha, angalia vizuri, roho yangu huomba, kwa sababu wewe si ni wa rohoni. Roho yangu kuomba, lakini akili zangu hazina, kwa sababu akili zitataka zije zilete matunda yake. Matunda gani? Ah, wewe hauwezi kupata mtoto sasa hivi. Ah, wewe hauwezi kufanya hivi. Sasa ukitaka matunda ya akili yasije, kwa sababu akili inafanya kazi kupitia unavyoviona, ulivyoambiwa kwenu tokea huko mdogo, mara wewe unajua nyie waga wa hivi hivi tu. Yaani yote hayo yametunzwa kwenye akili. Sasa Biblia inasema ufanye upya nia, ili sasa uweze kuichanganya akili isikukamate kukurudisha nyuma, na mwili usiweze kuleta ufunuo wake kurudisha nyuma. Uwe mtu wa kunena sana. Hapo hapo 18 utasoma hapo. Paulo anasemaje? Nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote humu. Sasa unasema Baba, asante kwa ajili ya watoto wangu. Goje nemesika tabara. Yeko zuzga mane menishka zeneme kuremeniska maya nemenisko paradagaba yente mozore menika yanama. Kwanza unajidai hata una haraka sana.
Baraka bagada. Unafumua, unafumua, unafumua usiku. Kila mtu ana staili yake ya kuomba. Mimi kutembea kwa kweli, utanipelekesha, sina nguvu sana ya kutembea. Ila mimi nikitulia hapa boss na nikalala, yaani naweza nikaanza sasa hivi mpaka kesho jioni bila kusema sasa nipumzike kidogo nisome kaandiko, nimechoka. Yaani ni kukaa, ni kulala, ni kupiga magoti. Remo zaka na magayada zenemo zuka. Kwa mwingine kutembea ndio anaweza vizuri. Kwa kama ni kutembea, tembea tu. Mozaka ya rabajanda gama zene menisko raba ya katakataka zamoroko bozanama. Boss, hapo upo kwenye mwili, hapo upo kwenye ulimwengu wa nafsi, haupo, upo kwenye ulimwengu mbingu za mbingu, unachili na mzee baba. Sasa muwe makini sana, kwa sababu ukiwa unanena kwa lugha uwe na notebook karibu. Mungu atashusha mawazo ya mbingu. Biblia inasema hivi, anene kwa lugha uzisema siri. Tumesoma kule. Kwa Mungu mtakuwa ni kati yenu wawili tu, wewe na baba. Kwa baba atashusha siri. Atashushaje? Unaweza ukashangaa anakusukuma kuongea Kiswahili, utasema labda kwa jina la Yesu hiyo ni ya kwangu, labda ni fursa fulani. Yaani ukishaona umepewa neno la likakuzidia ukaliongea, jua tayari Mungu amekwambia hiyo. Au ukashangaa unajitafsiria kitu fulani kinakuja cha kujitabiria, andika tayari. Au ukashangaa kuna kawazo kanakuja, unapelekwa kule kijijini kwenu ulikotoka, unashangaa mbona kama kuna mashamba, afu kuna kashamba niliambiwaga sio nitafanyaje? Yaani unamwomba Mungu hapa kusaidia kiuchumi. Sasa unashangaa umepelekwa kuwaza kitu ambacho pengine hujaacha kukiwaza miaka mingi, au ulishaka kiwaza kikapotea. Roho Mtakatifu anakupeleka sasa, anakuambia unaweza ukafanya 1 2 3 ili ufanikiwe kiuchumi. Boss, hapo umetoka. Si kama mnanielewa? Da. Sasa nikiishia hapa wapendwa. Kwa huko kuna mtu anasema yana natamani tuendelee. Kwa hiyo kunena kwa lugha, cha kwanza unazisema siri. Faida ya kunena kwa lugha, unazisema siri, mysteries, siri za Mungu. Twende mstari wa 4 pale. Nakumbuka siri wapendwa, ndio maana watu wanaenda kwa waganga ili kufanyeje? Kupata siri. Kwa nini sifanikiwi? Nataka mwakani, nataka niwe na magorofa mangapi? Anataka siri. Yaani wanadamu wote, Adamu alivyokosea tu akakosa utambuzi, roho ya utambuzi. Sasa Mungu alivyotuokoa sisi akatupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuweka kwenye siri nyingi. Yaani unakuwa na uwezo wa kuiona kesho, unakuwa na uwezo wa kuona kesho kutwa, unakuwa na uwezo wa kuona biashara yako nini, kila kitu kupitia hii siri ya kunena kwa lugha. Ukiwa unanena sana kwa lugha, unaweza kujikuta upo kazini, alafu ghafla idea inakuibukia idea tu from nowhere. Yaani siku hiyo ulikuwa hata hauna prayer point ya namna hiyo, ulikuwa huna maombi ya namna hiyo hata. Yaani siku nyingine tu unashangaa tu, pap, hivi kwa nini sianzishe biashara ya uji hapa? Unashangaa tu. Alafu mawazo mengi ya Mungu huwaga ni kama ya hayana maana. Biblia inamuita ni mshauri wa ajabu. Sijui Mungu atanipa neema nifundishe hicho kitu cha ajabu. Mpaka akaitwa mshauri wa ajabu, maana yake ushauri wake waga kama wa kipuuzi. Soma kwenye Biblia uone ushauri mwingi sana wa Mungu. Hata wana Israeli walivyokuwa wanawaambia piganeni vita. Sasa nyie mna vita, afu mnaambiwa pangeni praise team. Si upumbavu? Praise team itapigana, nyie mtaweza hapo? Unaambiwa fanya hivi na hivi, Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi. Ni ushauri. Sasa nyie wengi wengi hapa, wengine hamjafanikiwa mpaka leo kwa sababu mlichukulia poa vile viushauri. Nyie mlitaka liushauri lile fulani. Unajua mwanangu, ukianza pale utaanza utasuti sijui nini. Kumbe Mungu alijua tu kwenye uji ukipiga miezi hata mtu ofisini hakufuati. Sababu ofisini anasubiri mwisho wa mwezi. Afu kwa wiki unakunja. Kuna jamaa wangu pale Mwanza alikuwa anakunja kwa wiki. Nikwambia uji tu, alikuwa na machupa mengi karibia 30. Alianza na chupa moja, akaenda ya pili, akaenda 30. Unajua kuwa na chupa 30 kwenye mji kama Mwanza? Afu kila uji buku kikombe. Mungu ana idea nyingi sana mama za kutuinua. Wakati unasubiri mshahara wa mwezi na gari umekopa, unasubiri ulipe deni, mwenzako alipi kodi, alipi nini? Unaona ushauri wa ajabu unavyokuaga. Afanyi nini? Chupa ni 10,000 tu, nini nini, afu anakunja 300,000 kwa wiki, anakunja 400,000 kwa mwezi. Shingapi boss? Akitunza tunza vizuri, akiwa na hekima ya kutoa kikumi vizuri na kufanya mambo mazuri, si huyo amepaa.
Kesho anajenga hapo mjini. Ah, unajua huyu ni Freemason. Hata kanisani tulikuwa tumuelewi. Akiwa akiimba kuna kapete alikuwaga anako. Kwa hiyo mimi hapana kabisa. Sio hapana, mshauri wa ajabu kamshauri akatii. Twende 4 4 4 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi. Sasa ni hivi. Unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako kwenye, na ukisoma kitabu cha Yuda pia naongea hivyo hivyo, Yuda 24. Yuda ina sura moja tu, mstari wa 24. Inaongea kama hapo. Kujijenga maana yake unajijenga kwenye imani yako. Kwa mfano hapo umesikiliza neno ya kwamba unahitaji kuomba, unahitaji kufanya nini ili uwe na uwezo wa kuishi hilo neno, uwe na uwezo wa kutembea kwenye yale uliyofundishwa na Mungu, unakuwa mtu wa kunena sana kwa lugha. Kwa sababu kujijenga maana yake tunajengwa kwenye ukiroho. Unajua sisi kwenye mwili hatuje, tunajengwa kwenye roho zetu. Unapokuwa umejengwa, ile effect ya rohoni inakuja kufanya kazi hadi mwilini. Tuko pamoja eh? Kwa unaponena kwa lugha sana, unajijenga nafsi yako. Acheni kuongea yale mambo, I said na stress eh? Afu unatupia sasa kanani, unaenda status. Blue Monday. What do you say my friends? Mmeamkaje huko jamani, mwenzenu una stress? Una Roho Mtakatifu? Ah, Roho Mtakatifu wa Jumapili huyo. Sababu Roho Mtakatifu umepewa ili usiwe na stress, usiweje na stress kama hivi. Sababu stress ni matokeo ya kukosa jawabu kwenye jambo fulani. Wakati Biblia inasema ukinena kwa lugha Mungu atakupa jawabu. Unazisema siri. Alafu ukinena kwa lugha unajijenga nafsi yako. Unajiona labda umepokea taarifa fulani imekuhuzunisha, maana yake si kama moyo umeshuka. Ili ujijenge kurudi kwenye position yako ya rohoni ili uweze kucontrol hali ya hewa ya maisha yako na maisha ya wengine, nena sana kwa lugha. Achana na yale mambo na stress wa kuonea sijui huruma. Hakuna cha huruma siku hizi. Shetani akumuonea huruma Yesu huyo wewe. Hakuna cha huruma. Yaani duniani tunaenda survival for the fittest. Mwenye nguvu ndo anayetawala. Hiyo ndio principle inayofanya kazi duniani. Mwenye nguvu ndo anayetawala, hakuna cha huruma. Kama huruma, mbona hata ndugu yako ulisema akigombea ubunge atawakumbuka, mbona hajawakumbuka? Tena ubunge mbali, alipata tu kazi hapo da, hajawakumbuka. Kama mtaka kuonewa sana huruma. Si wengine mmesomesha watoto wenu kwamba wataonea huruma, mbona waonei? Survival for the fittest, mwenye nguvu anatawala. Unapataje nguvu? Kunena kwa lugha. Unajijenga. Bwana, ninakuamini wewe. Hata kama nimepewa taarifa mbaya za kuhuzunisha moyo. Nena sana kwa lugha, nena sana. Jitamkie kwamba fulani sitakuweka moyoni katika jina la Yesu. Sitakuweka moyoni hata kama umepokea taarifa kwamba fulani kakusema hivi afu ukaumia. Sitakuweka kwa jina la Yesu. Speak in tongues. Nena sana. Ropozeke na makayada. Jijenge, rudi, rudi, rudi. Kwa sababu usipokuwa hivyo utatawaliwa na maisha. Lakini wewe unatakiwa utawale. Unajua kutawala kunaanzia kwenye tabia. Ukiwa mtu wa huzuni kila siku utatawaliwa sana. Kila mtu atataka kufanya anavyotaka. Akitaka kupiga mzinga ataanza, hivi unajua madam, nimesikia mzigo pale ndani kama ujue mzinga unakaribia huko. Si anajua wago una paniki. Kumbe ukisha paniki tu anakuambia sasa nikusaidie, nipe 300,000 kwanza hapo. Ni kama nitaweza kuongea na yule jamaa ataachilia mzigo. Kumbe hamna, ameshakuona wewe ni mtu wa kupaniki kwa na kutawala. Sasa ili utawale sasa wewe, ukipata hizo taarifa unarudi juu unasema mimi ni wa juu, nimezaliwa kutoka juu katika jina la Yesu. Natawala hii hali. Remozakatapayaraba mosekeremenizikata kojana mayanto ramaseketa. Kwa Yesu raha sio raha. Sasa twende wapi pengine? Pengine stress tupu. Yaani kwa Yesu unaweza ukaamka una hata shilingi na watoto wako hapo na kila kitu kiko hapo na una amani yani. Yaani ni kwa Yesu tu. Na amani yenyewe sio ya kuzuga, ni amani kweli. Mmekunywa uji mkalala, lakini ni amani kweli. Uongo kweli? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu unaishi kwenye dunia nyingine, sio hapa chini. Wanaoishigi wote hapa chini wakikosa chakula wanambwela mbwela. Wewe lakini una amani. Nataka niwaonyeshe mnaishigi kwenye hizo dunia. Hiyo dunia ya juu ndio tunaoishi. Ndio maana Yesu akasema amani nawapa mimi si kama dunia iwapavyo. Mimi nina amani konki. Jifunze kuishi kwenye mazingira yako peke yako. Unajua tunda la Roho ni nini? Tunda la Roho ni mazingira yetu. Tunda la Roho ni tabia ya kimungu ambayo haitegemei mazingira kuishi. Yaani wewe tunda la Roho ni upendo, amani, furaha, uvumilivu nini? Hautegemei watu wakufurahishe ili ufurahi. Furaha yako inatokana na ulimwengu unaoishi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana ni watu pekee waliookoka ambao wameambiwa furahini katika Bwana siku zote. Unaweza ukafurahi siku zote kama huna Roho Mtakatifu wewe. Ndio maana ni katika Bwana tu anasema hivi, Nafsi yangu itashangilia no matter what. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunajijenga. Amen. Kwa unapokuwa unanena sana kwa lugha, kwa mfano wewe ni mtu wa huduma au ni wa biashara, unataka biashara yako iende mbele na hujui uendeje mbele. Chukua muda, nena sana kwa lugha, Mungu ataanza kukupa visions. Biblia inasema katika kitabu cha nimehubiri leo, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Amen. Jamani, nawapenda. Unajua ukiwapenda watu unakuwa unaishi nao vizuri kama hivi, si ndio? Sio kama nakuja na hubiria nyewe wajinga nyewe, hivi unajua Mungu nyewe? Hiyo inakuwa sio upendo. Upendo tunatiana moyo wote. Kama jamani wote tuna safari wote hii hapa. Au ni mwa kasirikia. Matendo ya Mitume 2:17 inasema hivi, itakuwa siku za mwisho Bwana atamwaga roho wake, si ndio? Angalia vizuri roho akimwagwa, jambo la kwanza waga ni nini? Na wana wenu na binti zenu watata kutabiri. Kuna maana hizi mbili, kuongea siri za Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu au kuongea mambo yajayo. Iko ndio kutabiri. Ndio maana kasome kitabu cha Luka sura ya 2, Luka ya kwanza, sura ya kwanza utaona Mariamu alipojazwa Roho Mtakatifu na mama yake nani alipojazwa Roho Mtakatifu wakaanza kutabiri, wakajinenea mema. Tumepewa Roho Mtakatifu tusiongee mambo ya kinyonge. Sisi ni wa hivi hivi. No, kama una Roho Mtakatifu utaongea katika jina Yesu. Unapita hapa. Niweza shetani anapita, ananipisha au nampasua katikati na mchana. Hapo unaongea katika ndoa yako. Anataka kukimbia mume wako hapo. Unamwambia ni either shetani nikuchane au nipishe. Siendi kushoto wala kulia. Makozora mayata. Niskorama niskete. Nikaropa pa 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 pa. Umeshika suruali ya mume wako hapo. Sijui ameenda kazini, sijui wapi, au shati lake. Unanena kwa lugha. Ribra goze nemenishka paragata. Hautaacha familia wewe baba fulani. Sio baba fulani, muite jina lake. Rapazeke taka mayadaba. Wewe John hautaondoka hapa. Zibra goja nemeniska paragate. Ikozana mayakata katakata. Osha na makoroboze nemeniskata. Yakatoraba. Unaingia dukani kwako hapo, umechukua bunda la biskuti linakaaga sana, au nguo zako unauza nguo zinakaa miezi mitatu. Rebragoze, jifungie. Wenzenu wajanja wanajifungiaga mapema. Wewe si hata asubuhi uombi, umelala. Bwana unajua walio wako, unaamka saa 12 unaenda kazini. Lenzako limeingia saa 9 likajifungia kwanza, likafukiza ubani. Likafukiza afu na kule lilienda likatoa milioni ngapi? Wewe kanisani si 100,000 uliambiwa ukaona kubwa, likatoa milioni 3. Afu inafukiza ubani asubuhi, afu mchana linaenda kwenye sala, saa ngapi linaenda kwenye sala, saa ngapi? Wewe baada ya Jumatano hauji, unakuja Jumapili asubuhi napo mchungaji siku hizi na mahubiri mengi. Mtalingana nyie bosi, kuna kitu. Fika kwenye nguo pale. Nawafundisha vitu practical nyie. Ukristo ni very practical. Ukristo unafanyiwa kazi tu, yani unautesti. Yaani ninachokwambia hiki, amua kukitesti jipe. Hata mimi waga nikiwahubiria injili watu kama waniamini, wakati mwingine nawaambiaga tu hiki ninachokwambia kitesti wiki hizi au hizi. Wengi waga hata wiki wamalizi. Wananiambia I say nimemwona Bwana, I say nimemwona Bwana. Kwa sababu Roho Mtakatifu, tumepewa Roho Mtakatifu tuwe very practical. Yaani tumepewa Roho Mtakatifu tuwe halisi sana. Roho Mtakatifu sio dead religion. Tumepewa Roho, ukimtoa Roho Mtakatifu Kristo anakuwa ni dini kama mengine ambayo hayana chochote. Ukimtoa tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio factor inayotufanya sisi tuwe miungu tunaotembea kwa ujasiri hapa duniani. Una hela leo lakini kesho ukazipata kwa miujiza kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hujaiba, hujasema uongo, hujafanya nini. Uko na biashara zako. Bwana akakutendea. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unazifuata nguo zako. Remosakata kama yada zobragade bedishka. Nyie nguo unatabiri hapo. Nyie nguo nawaambia ni marufuku kukaa humu miezi 6. Kwanza unatafuta nini miezi 6 yote? Sasa hata fashion yako itakuwa imeondoka. Sababu nguo zinasikia. Biblia inasema hubiri injili kwa kila. Hubiri injili kwa kila. Injili ni habari njema. Wewe nguo ninakwambia uondoke humu dukani kwa jina la Yesu. Na unakuwa mwaminifu ukiomba hivyo, unafanya kazi kwa bidii, unawahi kuamka, unaomba Mungu, unatoa matoleo yako vizuri, unatangaza kama ni online, tangaza tu, hamna shida. Na unaposema tangazo linapolituma online, natuma malaika wakaliendesha ile tangazo. Otesha watu ndoto. Na otesha watu ndoto, wanakuja kwenye duka langu. Utashangaa mtu anakuja, hapa nishaga kuja, kumbe alikuja kwenye ulimwengu wa roho. Nawafundisha kufanya kazi na malaika. Nawafundisha kutembea kwenye ulimwengu wa roho bosi. Ulimwengu wa roho ndio tunatembea hivyo. Juzi mimi niko hapa, kuna account kwenye account yangu kuna hela imeingia. Mpaka leo sijajua aliyetuma ni nani na mke wangu Mpaka akaniuliza hadi leo, umeshapata mwenyewe? Nikasema sijajua mwenyewe hayupo, labda mwenyewe ndo sisi. Na ni kwa sababu gani? Mimi kuna wakati kabla sijaja huko nilikuwa naomba nikashika hadi ATM zangu. Ambia Bwana anatangaza hela kwenye ATM zangu katika jina la Yesu. Katika jina. Nilipofika tu huku sijui. Na ni account ambayo siitumiagi, sio binafsi, ni nyingine. Kwa hiyo haijulikanagi na watu. Sikwambii benki, usije ukaenda ukasema ah, kuna mtumishi fulani. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba malaika wanafanya kazi pamoja na sisi. Biblia inasema malaika ni roho zitumikazo. Kwa hiyo unavyonena kwa lugha hivi, uwaga wa malaika wanatumwa. Wanatumwa. Otesha watu ndoto kwenye biashara. Waambie katika jina Yesu watakuja hapa. Wewe dada una biashara ulisema una duka mweupe rafiki yangu kule nyuma. Inaitwaje duka lako? Eh? Ongea kwa sauti. Kigoma Empire. Ah, jina kubwa sana hilo. Ni biashara nini? Nguo. Hongera sana ise. Hilo jina kubwa inabidi uitendee haki kwa neema ya Kristo. Fanikiwe sana. Leo ni likubwa yani kama zaidi ya hili kanisa. Mtu akiingia ni manguo tu. Katika jina la Yesu ninaenda Katubuka. Watu wote wakatubuka ninawaotesha Kigoma Empire. Huko usiku hapo saa 6 usiku. Malaika ninawatuma katika jina la Yesu. Mnapita Katubuka, malaika wangu wengine piteni wapi? Kibirizi katika jina la Yesu. Jamani siwatanii, ninaongea real thing. Fanya mazoezi, utanipigia simu au utamwambia mchungaji. Ningekuwa naruhusiwa kuapia ningeapia, ningekwambia haki. Fanya uone. Inaweza isitokee ndani ya siku moja au siku ngapi. Wakristo wengi hawajafundishwa kutembea kwenye ulimwengu wa roho. Wakati tumezaliwa katika ulimwengu wa roho, ndio maana shetani anawaonea kupitia wachawi na vimnyamkera vingine venyewe vimefundishwa. Katoto leo kakiingizwa kwenye uchawi leo kadogo, hata ka miaka 5 10, katafundishwa jinsi ya kukaa kwenye ulimwengu wa roho, katafundishwa jinsi ya kufika Dar es Salaam kwenye ulimwengu wa roho. Wewe umeokoka mwaka 80, ni kama bado una mbwela mbwela. Sisemi kwamba hatujafundishwa neno, namaanisha kwamba kuna vitu ni kama wakati mwingine hatuviwekei mikazo au tunaona kama ni vya watu wengine. No, ni vya kwetu. Unatuma malaika, tuma malaika katika jina Yesu unawatuma. Biblia inasema atatuma malaika zake wakulinde. Kwa hiyo kupitia kunena kwa lugha huaga tunaachilia roho njema zinafanya kazi. Koja na masiteka. Lakini ukinena kwa lugha sana, Biblia inasema hivi, vijana wenu wataona maono. Tumepewa Roho Mtakatifu ili tuingizwe katika ulimwengu. Maono ni kufunguliwa macho ya rohoni na masikio, na unatembea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tumepewa Roho Mtakatifu ili tutembee kwenye frequency za rohoni. Kutabiri, utatabiri kutokana na ukweli uliopata rohoni. Maono ni hiyo mambo ya ndoto, ni vitu kama hivyo. Ndoto ni ulimwengu ambao script imeshaandikwa, iko tayari kuachiliwa duniani. Script maana yake ni nini? Kwa mfano, kesho tunaonana na wanamuziki na waimbaji. Hiyo ni script tayari imeshaandikwa kwamba itaonekana. Sasa ndoto huaga ni ulimwengu ambao unakuonesha kitu kilichoachiliwa tayari kuja duniani. Ndio maana wengi mkiota ajali inatokeaga kweli. Yaani unaona sio kabisa hichi kitu kimeshaachiliwa ulimwengu wa roho, kipo tayari kinataka kuja. Ni either utakizuia au utakikubali. Usipofanya chochote kitapita. Sasa ulimwengu wa ndoto ndio huo. Sina muda tu wa kuwafundisha nyie. Nimefundisha ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa nafsi huo wa ndoto, alafu kuna ulimwengu wa chini wa kawaida. Sasa ulimwengu wa pili unawaambia watu, unawaotesha ndoto kwamba wanakuja dukani kwangu. Wataanza kuja, wataanza kuja. Hata isipotokea wiki ya kwanza ya pili watakujaga tu. Amen. Na wewe unajiweka vizuri, unahakikisha bidhaa zako ni nzuri. Sio wakija unaanza kuwajibu, ah bwana nenda hata duka lingine, hata wao wanauza nguo. Yaani unahakikisha unahudumia vizuri. Tuko pamoja? Wakati mwingine tunaangamizwa kwa kukosa maarifa tu. Mungu ametuletea wateja kweli, alafu tunaanza kuwajibu vyovyote tu. Sawa. Hii nguo unaiona ya 30,000? Hii nguo ni sasa sio wewe, natoa tu mfano wa nguo, sawa. Hii nguo unaona ni 30,000? Hii nguo ni 200,000. Nenda hata pale usi nini. Hapana, mwambie tu ulikuwa na 30,000. Ah, okay, labda uchukue hii au ufanye hivi na hivi. Ili siku nyingine pia aje, kwa sababu ni mteja Mungu kamle. Wangapi wako tayari kutembea rohoni kuliko kawaida? Nione watu wa imani wanaosema leo tunaanza. Sio kwamba mlikuwa mtembei, ila mnaingia katika level nyingine. Sema amen. Sema amen. Nipate watu wenye imani watakaosimama na kusema amina kubwa. Kama tuko tayari kutembea rohoni kuliko wakati wowote ule, tuseme amen. Bwana, unaziona hizi ameni za watu na unazijibu sasa. Nasema hivi, kama tuko tayari kutembea rohoni kuliko wakati wowote ule kwenye maisha yetu, tuseme amen.
Inua mikono yako. Mimi nimemaliza, naomba nitolee hivi vitu kama jana. Ndio Mungu ameanza kutembea hivyo. Kuna waliodaka kuanzia sasa hivi kwenye hii amen. Hawatasubiri pambio wa kuabudu. Kuna wengine mtakaosubiri pambio, kwa mko wengi wengi. Narudia tena mara ya mwisho. Kama tutatembea katika ulimwengu wa roho na tuko tayari kuliko zamani, tuseme amen. Bwana, unaona hizi amina za watu na mikono iliyonyanyuliwa hapa. Bwana, unaiona hii mikono. Tunatambua leo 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 Bwana tunaenda kukujua kwa upya. Na katika jina la Yesu tunatamka amina yenye nguvu ya mwisho. Ninasema hivi, sisi tuko tayari Mungu kukujua na kutembea wewe katika maono, ndoto, hekima, maarifa, unabii. Tuko tayari Bwana kuwa halisi katika ulimwengu wa roho. Na hivyo tunaenda kusema amina. 1, 2, 3. Amen. Wa kuabudiwa, kupewa sifa na utukufu. Tuwe hizi siti zetu, watu tujimwage hapa mbele za Mungu. Hili ni eneo lote la kujimwaga mbele za Bwana. Sitawaambia mje mbele wala nini, ila kuna namna, kuna nguvu ya Mungu hapa mbele, kuna uwepo wa Mungu sio kwa kawaida, na ile eneo lote lina nguvu isiyo kwa kawaida ya Mungu. Wa kupewa sifa, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ninaomba mjue kinachoendelea. Mwabudu Mungu. Kuna watu wengine mtahamishwa hapa, mtajiona kama akili zenu zimetoka na mmeingizwa ulimwengu wa roho. Usiogope. Kuna watu wengine mtaanza kuona malaika hapa hapa. Kuna watu wengine mtamuona Yesu kabisa hapa hapa. Kuna watu wengine mtapelekwa kwenye maono zamani au mtapelekwa maeneo ya mbele. Ninaomba mlifuatilie vizuri. Kuna watu mtapelekwa maono yasiyokuwa ya kawaida. Usimzuilie Roho Mtakatifu. Usimzuilie Roho Mtakatifu, yuko tayari kwa ajili yetu. Weza ni wewe. Inueni mikono yenu juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Nimelisikia neno lako. Niko tayari. Unijaze tena. Chemchemi ya mito ya maji ya uzima ikatibuke kwa upya ndani yangu. Sijaridhika na hali nilionayo. Nataka niongezeke tena kwa ajili yangu, familia yangu, kanisa lako, Kigoma, Tanzania na kila kona ya nchi na kila kona ya dunia utakayotaka nifike. Bila nguvu zako, bila Roho Mtakatifu siwezi. Nimechoka kutembea katika hali ile ile katika roho. Tangu sasa ninaongezeka viwango katika kutembea katika roho, katika kutembea katika roho.